Ndio hivyo mwanangu, kama mshoto kutokezea mwanangu mwenye mwanangu, sina jambo siku hizi.
Yaani sasa hivi sasa mishe kupata unatakiwa upate connection. Sasa unakuja unalalamikia mishe una chochote mwanangu, unadhani hao watu nitaenda kuambia vipi hao wenye connection?
Ile unajua miro hapo hilo. Ile mwanangu ndio swali.
Unanielewa? Unaweza kazi, sema wewe Mwarabu, wewe Mwarabu wa Pemba unaweza kazi.
Mwanangu anashukuliaje mwanangu, anashukuliaje mwanangu, neno vizuri.
Uhakika mwanangu.
Wewe ndio hivyo mwanangu, yote tukozea mwanangu mwenye tu. Ni muda wote usiku mchana, muda wote mwanangu.
Niachie mimi. Isaac, niachie mimi.
Au vipi?
Limepita. Mimi doni.
Nakuamini mwanangu. Kwa hiyo mwanangu mkoani mbona baba kwa wewe mwanangu japo amna kubali babu, mimi nakuamini sana.
Hii mimi doni. Basi limepita.
Au vipi? Mimi nakuamini mwanangu.
Sema ndo hivyo. Zingatia lakini.
Tulia mwanangu, yaani mimi niko vizuri kichende.
Unaweza kazi?
Mwanangu anashukuliaje babu?
Basi
Isaac. Twende nyumbani.
Kuna nini babu?
Isaac, nyumbani kuna matatizo Isaac, twende nyumbani.
Kuna kitu gani sasa niambie?
Nyumbani Isaac, kuna matatizo.
Nyumbani wapi? Nyumbani wapi?
Oya nenda.
Nyumbani kwako.
Mwanangu nenda nakuja.
Kwangu mimi?
Halo halo mimi na wewe.
Baadaye mwanangu kwako.
Poa poa.
Wewe unaleta ujinga ujinga, unajua tiki ngapi nishatoa kuhusu yule mdogo yule? Hapo anakuja kuleta mambo yako. Oya wewe. Hii sikia mwanangu, hakuna hii wala nini noso. Wewe unajileta kibesi hapa. Unajifanya mtoto wa kiume sio? Eh? Oya, wewe utozi wako sikia mwanangu. Alafu wewe mimi oso leo nataka nikuoneshe kama si wenyewe mamburu yani makunguru. Oya oya, sisi tutafanya mambo na tutaacha mambo ya zama tukaleta na kufuru nisikie. Hizi ndo 6 kodi mwanangu. Alafu leo sio. Oya tulia wewe. Sikia mwanangu. Oya, hizi ndo ngoma isambe mwanangu. Hapa hakuna mwendo yani kutakuka wewe.
Oya, oya, oya. Mwanangu nini nitakuzingua, nitakuzingua mwanangu wewe.
Oya, hauwezi kunizingua kamwe. Hauwezi kunizingua kamwe.
Unamwambia vizuri wewe.
Nisikilize Isaac, nisikilize Isaac.
Nini?
Hiyo kuja vyako kaleta kidari.
Kitu gani?
Oya kimya wewe.
Ai.
Oya wewe, oya wewe.
Tulia.
Ufyate mwanangu na gazabu na wewe.
Mwanangu huyu anasema tulie, tulia. Nini? Kitu gani?
Isaac vipi?
Kitu gani?
Mbona hizo mwanangu wewe nini wewe?
Unafanya nini mwanangu kwangu? Nini mwanangu?
Oya, oya.
Wewe. Maskani kwangu mwanangu utami. Nini?
Oya, nisikilize, nisikilize Isaac.
Kitu gani? Kitu gani? Mwanangu nini au nini?
Isaac, nitakuharibu.
Usinishike mwanangu. Mimi wewe.
Isaac, nitakuharibu, nitakukuta.
Nishike mwanangu, piga, piga piga kweli kweli. Mwanangu usiniguse.
Usilete mambo haya. Mimi nakuheshimu kwa sababu wewe watu wa mtaani ujue.
Mwanangu Mwamba, mwanangu nitakuzingua mimi.
Wewe Isaac, oya.
Wewe hakuna, sikiliza mwanangu, sikiliza.
Oya oya.
Mwamba, achia mwanangu.
Oya oya.
Hawa achia mwanangu atoa.
Oya wewe, wewe wa mtaani ujue.
Mwanangu huyu mgusi huyu, huyu mgusi.
Wewe mwana wa kitaa ujue.
Huyu mgusi. Kaa hivi, kaa hivi.
Sema hawa madeo wako unawaleta leta wasio.
Nini? Kwa hiyo.
Afu wanachukua masi za watu.
Kwa hiyo. Kwa hiyo.
Oya, nitakuja kupiga nao.
Mwamba, wewe mwanangu huna, wewe huna.
Nitakuja nao kuheshimu sababu wewe wa mtaani.
Usiniguse, usiniguse, usiniguse.
Isaac, nakuheshimu sababu wewe wa mtaani.
Wewe huwezi.
Ushaniona?
Nipige mpaka wewe.
Eh? Usilete mambo hayo.
Mwamba. Mwamba.
Oya, nitakuja nao kushujaa.
Wewe huna, wewe huna. Wewe huna sababu.
Au vipi?
Tulia ni ndio.
Au vipi?
Ndio.
Sema fresh.
Kwa hiyo nini?
Wewe si unajikuta mwamba.
Wewe unaenda na nani unaenda wewe?
Wewe jua sio kwamba hii ngoma ndo kwanza nini ngoma isambe.
Mwanangu yuko hapa alafu unaona nini sana hivyo. Mwanangu tembea mwanangu.
Hii ngoma ikiendelea.
Tembea.
Oya, hii trailer sasa movie kamili utaona.
Nini? Mwao ndani. Ndani.
Mambo hayo mwanangu. Sema wewe kitaa ila.
Mwanangu wapi wewe? Wewe wapi wewe?
Mambo zenu.
Poa, mjambo.
Poa vijana.
Mambo.
Nini?
Aladini. Naomba usinifanyie hivyo mwenzio. Unajua kama nakupenda. Naomba unisamehe Aladini. Na najua nimekukosea sana Aladini. Usinifanyie kama hivyo. Mwenzio nakupenda sana mie. Sonia, naomba unisaidie.
Aladini, naomba muelewe rafiki yangu. Mimi naelewa kila kitu kuanzia siku moja tumekutana hadi leo, na naelewa kuwa una mtu mwingine ambaye unampenda, lakini naomba muelewe rafiki yangu. Aminata amekuwa si wa kufanya kitu chochote.
Aminata mapenzi yanamsumbua sana rafiki yangu. Yaani amebadilika, sio ile ambayo inamjua mimi. Nakuomba sana muelewe.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini kwa sasa mimi sina chaguo lolote. Kwa maana moyo wangu tayari umeshampenda mtu mwingine. Na sipo tayari kumuona mtu anaumia kwa sababu yangu. Hasa kwa masuala zima ya mapenzi. Mapenzi yanahitaji mzaha. Naomba tu unielewe, naomba uniache tu.
Usinifanyie hivyo Ladini. Ladini. Kwa nini ananifanyia kama hivyo?
Mbona unacheka mwanangu? Isaac mwanangu. Sasa mbona unacheka sikuelewi?
Tulia mwanangu. Mimi nini utaniua nitakufa.
Sasa mwanangu wacheka nini sasa?
Unajua wa nini ama hujui rafiki yangu, hujui tu wewe. Hivi kuna siku mimi nilikwambia ilikuwa tuko maeneo njiani tunaenda ofisini kule kwenye viatu kule.
Ndio.
Bwana kuna ndogo fulani alikuwa anakuangalia sana. Sijui unakumbuka siku hiyo?
Ah, okay. Kile siku kanambia kuna demu alikuwa anakuangalia nikakwambia mimi kwamba sina mtu ananijua.
Ndio hiyo. Sasa demo yenyewe ndio ule pale sasa. Mwanangu kama dogo yenyewe ndio ule pale ule. Ah, mwanangu dogo wanangu anakupenda kweli. Sababu siku ile baje ilikuwa ile. Alikuwa anakuangalia kinoma noma sana katulia, maana anakuangalia anaangalia huko. Mimi nimeona eti siku ile pale dogo.
Isaac, wewe usichokijua. Yule demu ule, siku ya kwanza mimi nafika hapa Pemba, nilitaka msaada kwake, akashindwa kunisaidia. Yaani nasubutu kusema katika miongoni mwa watu ambao walitaka msaada naye mmoja wapo.
Eh bana eh.
Akanikatalia katu katu.
Kwa nini unaambia kwamba mara ya mwanzo wewe hoja hapa katika mji huu hapa mtu ambaye umeona naye ni yule pale, si ndio?
Yule pale. Kanikatalia katu katu na maneno mabaya kunipa.
Kajichanganya mwanangu. Sasa unajua nini nikwambie? Cha msingi cha kufanya. Bana wewe yani ishi na Tuma. Unaona mwanangu ziki hizi hapa madawa ujue mwanangu kwa mkoba ujue madawa hayo ya kumwenyewe.
Kweli kweli.
Mlote sasa mwanangu hivi unakuma mwili huu.
Ndio.
Tunakula sababu ya Tuma, tunaishi kwa sababu ya Tuma. Babu ishi na Tuma. Mambo mengine mademo mtaani wanangu achana kabisa mademo hao. Sawa, mimi sikubali kuona wewe mwanangu unatuma kwa sababu mademo kama wale pale.
Tuma mimi siwezi kumwacha Isaac. Tuma mimi nampenda. Lakini Isaac unajua nini? Na yule mshikaji yule kanikera kishenzi, jamaa yule kuja kanichapa mapanga yule.
Ah, wale chana nao. Mimi nafahamu vizuri sana yule hapo yule. Mimi unaona mtaani mimi najua vizuri sana najua. Kwa wale mimi nitajua na chini vipi jamaa. Lakini wewe achana naye kabisa. Mwenyewe muhuni kishanzi mwanangu yani mimi mwenyewe mwanangu ana akili mbili vile vile kichwani mwangu yani. Kwa yule mwache kama alivyo. Nitaishi mwenyewe mimi nitaishi naye.
Isaac. Wewe tuache tu mwanangu jamaa, wewe twende zetu mwanangu.
Wewe tulia mwanangu zetu babu. Lakini da mwanangu kisha story ya leo ujue.
Ah, Isaac mwanangu.
Ehe, wapi hiyo?
Naenda kwa mteja kanipigia simu anataka chumba. Na tayari naenda kumuonyesha mtu chumba tayari nishapigiwa simu anaharakisha anachelewa na haraka zake.
Mimi nakufuata wewe, unaenda wapi? Yaani mimi nimekufuata wewe leo mpenzi wangu, angalau nikupikie, nikufulie, wewe unanikimbia.
Huu sio muda wa mapenzi mama. Huu sio muda wa kutafuta hela. Kupika, kufua, yote bila hela hayawi. Naenda kutafuta hela afu baadaye nakuja. Ikiwa sawa mambo kila kitu itakuwa kitafanyika tu.
Yaani watu wamepata madalali, mimi nimepata dalalika. Aka, mtu gani hana muda na mpenzi wake, kila muda kazi tu, kazi yeye, kazi na yeye. Usinichanganye.
Sisi ndo binadamu. Vita baridi, vita baridi.
Mami, nenda kazini.
Haya, kazi njema. Usichelewe lakini.
Haya, sawa.
Vita baridi. Meno yanauma, kichwa msongo na damu.
Ha, njoo mwanangu. Vipi? Mimi naona una mimba we.
Mami, sina mimba.
Una mimba mwanangu. Una mimba wala usinikaidi, una mimba.
Mama, mimi sina mimba.
Nasema mimba unayo. Kwa hali hiyo naona una mimba wala usinitanie.